Yeye mwenyewe na dada ya mama kuua kama kifo ya mama na baba ya ule msichana ni huyu kusababisha.
Je, ndo alihusika na kifo ya mama Marion na baba Marion?
Kuna dawa alitumia kuwamaliza wale watu usiku.
Ndio akapatikana asubuhi yake wamefariki.
Ndio dada yako na huyo mtoto waliungana. Baba ya ule msichana alikuwa na mali, nia ilikuwa kumaliza yeye, wachukue mali ndipo waishi vizuri. Huyu ndo amefanya wawa watoto wakalala pamoja. Kuna mandawa alikuwa anawatumia.
Wewe ni mchawi shosh. Wewe ni mchawi shosh.
Na nikawasomesha nikiwa mchawi. Niliwasomesha nikiwa mchawi.
Fikisha Mungu wangu, Mungu wewe ndio unauzia watu.
We kuenda peleka hizo machozi huko.
Nionekanie kama nini mchawi, wacha Mungu anionekanie kama nimetenda hii yote na nimesomesha na nimewafikisha penya popote mmefika, hakuna shida, Mungu atanipigania.
Hapo mazee, daktari ameenda kidogo akapumzika, akatuambia haraka haraka, imebidi tuvute huyo Auntie Jane hapa akuje juu daktari amesema schedule yake inaweza anza kuwa tight na anataka amalize hii kesi once and for all, ndio ashughulikie wale watu wanashughulikia pia akiwa mbali. Sasa daktari, hapo hapo haraka haraka umeniambia niite huyu Auntie Jane umalize hii mambo haraka haraka, na ndio huyu nimemuita. So sijui nini utamwambia, acha tumsalimie, alafu after hapo nitakuja kwako. Uko aje Auntie Jane?
Niko poa.
Maisha inakupelekaje?
Haiwezi nipeleka vizuri. Sulina tu ile kofi nilipigwa, unaweza kuwa sawa after ile kofi.
Enyewe huwezi. Na Marion amekwambia kitu amepitia leo?
Chaniambia so sijui kunaendaje.
So daktari ndo amesema tukuite hapa but yeye ndo atakwambia reason amekuita hapa. Kuna vitu pia anataka kusema and then from hapo tutajua itakuwaje, si ndio? Ama kuna shida yote?
Kwani huyo daktari ni nani? Huyo daktari ni nani?
Leo ndio utamjua tu. Daktari ndio huyo huyo Jane amefika hapo, ulikuwa unatamani sana kumuona. Yeah, ndio huyu sasa hapa. Mbivu na mbichi zitasemeka leo na tujue itakuwaje daktari.
Nimemwona, nimefurahia kumwona na ningetaka kuenda direct to the point. Sitaki kupoteza muda ya watu, sitaki tuongee mambo mengi pia. Ningependa kuambia Zitano na Jojo, huyu ndo ni chanzo, huyu ndo ni chanzo cha mashinda yote ya hii familia. Huyu ndo amefanya wawa watoto wakalala pamoja. Ni huyu huyu mama tu.
Ndo amefanya Marion na Kevo akalala pamoja.
Ndio. Kuna mandawa alikuwa anawatumia na hiyo ni baada yeye mwenyewe na dada ya mama kuua. Waliua. Na nadhani mnajua na kina nani walifariki. Watoto wa mama walifariki.
Aliua kina nani daktari?
Sijaelewa hapo ama unless ni mimi nasikia vibaya. Umesema Jane
Najirudia tena, nimesema huyu mama ndicho chanzo cha mashinda yote kwa hii familia na zile matukio kwa njia rahisi, matukio yenyewe imekuwa ikitokea kama kifo ya mama na baba ya ule msichana ni huyu kusababisha.
Daktari, unajaribu kusema Jane ndo alihusika na kifo ya mama Marion na baba Marion?
Kuna dawa alitumia, sitaki kuitaja hapa, kuwamaliza wale watu usiku.
Ndio akapatikana asubuhi yake wamefariki.
Ndio.
Inaweza kuwa ni ukweli Jane?
Huyu mtu ajui kitu yenye anasema. Ajui kitu yenye anasema kabisa. Mimi naanzaje kuwa sistangu? Naanzaje kuwa watoto wetu? Naanzaje kufanya Marion na Kevo walale pamoja? Huyu mtu anajisikia kweli?
So vitu wanasema ni uongo.
Ni uongo obvious. Juu sasa mimi naanzaje hizo vitu zote tu zenye anasema? Kwani niko na kichwa mbaya?
Okay, Marion, umeona kazi ya daktari na daktari amekupea punishment na ulikuwa unashuku before na baadaye umeona kazi yake ni ukweli. Unaona daktari anaweza danganya?
Sidhani kama anaweza danganya. Kulingana na kile nimeona, sidhani kama anaweza danganya. Lakini Lakini si atafanya tu mambo yake venye alinifanyia, tutajua ukweli kabisa kabisa.
So sasa hiyo unaona Jane ako capable la kuwa wazazi wako?
Niko 50-50 juu tena ni auntie yangu amekuwa na mimi, niko 50-50 but I'm here to see. Nangoja. Si kama ni ukweli tutaona, kila mtu ataona.
Daktari, unaweza endelea.
Wacha niongee. Sasa mama, shida ilianza hivi. Sawa sawa, nataka mnisikize kwa makini. Dada yako na huyo mtoto waliungana. Baba ya yule msichana alikuwa na mali. Nia ilikuwa kumaliza yeye, wachukue mali, ndipo waishi vizuri. Ila walipofariki mali, wewe ndio ilienda kwako na watoto. Sawa sawa. Au kuona hivyo wakalonga watoto. Mnanisikiza vizuri Oscario?
Ndio nakusikiza daktari, ndio maana tumenyamaza.
Sasa walipoona hiyo kufanya watoto walale pamoja haileti shida, wakawalonga watoto waite nyanya yao mchawi, wakawapa undaku mengi, ndipo wachukie shosho yao. Sawa sawa. Mama amepoteza vijana, watoto wengine wamefariki, si ndio? Niliposikia
Ya watoto wa shosh.
Ni hiyo mambo ya mali tu au wanafuata, si jambo ingine.
Sasa daktari, Shosh alikuwa na watoto wa nane, wawili walikufa wakiwa wadogo, au wengine wa nini wakakufa pia, imebaki wawili, Anthony na huyu Jane. Unamaanisha nini daktari ukisema alikuwa involved kuwa hao wengine?
Namaanisha
Ndio daktari.
huyu mtoto alionea wale wengine wivu.
Okay.
Wale wenzake walikuwa wanaendelea vizuri, yeye hakuwa na mbwana, hakuwa na watoto. Sasa akaungana na anti yake ambaye ni jirani yao kuangamiza watoto wengine, ndipo yeye apate umuhimu. Lakini mama aliona umuhimu kwa wajukuu wake. Sawa sawa. Natumai mnanielewa. Ndipo akaanza hiyo tabia ya kuua. Umenielewa?
Na unajua daktari, mimi ndio nauliza maswali kwa interview. Aliwaua nini alikuwa anatumia hiyo kuua?
Ni dawa, nimekwambia dawa siwezi tanja hapa kwa sababu ya kazi yangu. Ni dawa.
Za kishetani.
Ndio, ni dawa za kishetani, hata niwaite hivyo. Ni nguvu nyeusi. Ni nguvu nyeusi, yes. Na hiyo ndio imefanya watoto wakachanganyikiwa, wakakuwa hivyo. Pesa hata walikuwa wanatumia huyu mama. Nisiwadanganye. Hiyo ni walikuwa wameshikiwa mandawa. Sawa sawa.
Wakiwa huko UK walikuwa wanatumia huyu Jane pesa. Inaweza kuwa ni kweli, Marion?
Ni ukweli, tulikuwa tunamtumia pesa.
Both you and Kevin.
Tulikuwa tunamtumia.
Haya. Mimi hiyo ndio ukweli yangu. Huyu Jane na dada yake aliyefariki na dada ya mamake aliyefariki, yani ndio walianza, ndizo ni chanzo la mashida ya familia. Na vitu zimezikwa kwa ile mboma mingi sana. Ila nitashughulikia. Hiyo ni baadaye. Lakini kwa sasa Oscario, umejua huyu mama yeye ndiyo chanzo. Sawa sawa. Na ningemuomba kale nipe muda kidogo zitani. Ningemuomba kama yeye ni mtu mzuri, akumbali mbele ya watu hapa, atuambie mimi ndo niliwalonga na niliua na naomba msamaha. Hatutaita polisi, tutaenda kanisani tuombe na yeye tusafishe video tuwache kurekodi isionekane.
Ionekane.
Hata hizi video isionekane. Akikubali ni yeye, unazima video sawa sawa. Akikubali ni yeye. Hii hapa sahi kabla sijaguza dawa yangu nataka uangalie na mimi Oscario. Akikubali ni yeye unazima video sahi.
Utakubali ni yetu tuache hizi recordings mingi.
Nakubali nini? Nyinyi mnakaa hapa tu kusikiza huyu mtu. Nakubali kitu gani? Hakuna kitu nilifanya mimi.
Nimempa hata nafasi.
Ya kusema ni yeye alikubali, yeye alifanya hiyo jambo na amekataa. Ila wakati nitaanza kazi, nataka kila dunia mzima ione, sawa sawa. Ila ningependa kuambia mama, mama ulikuwa unaenda kubariki, wala watoto walikuwa wanaenda kubariki, sawa sawa. Kama sikuniita mami, ungekuwa kaburini. Ni futi 6 ama 7, futi 6. Kuna dawa watu wanatumia. Nilikuwa nimesema sitaitaja, na waliua na njao ni kifo. Hiyo roho ya kifo inawapa nguvu, inawapa nguvu. Sawa sawa, Oscario?
Ndio.
Mimi sijui kama una swali lingine.
Maybe kama au Stanley na Shosho kuna swali yoyote maze. Stanley maze, Stano, heavy heavy revelations hapa maze.
Hey, bro, yani kama kuna mtu na you remember that time, unajua nilijaribu kuongelea hii kitu na nikasema nikaambia msichana, wewe ndo unakuanga shida za hii boma tu. Actually bwana, I just wonder how nilijipata kwa hii mix, mtu tu wa familia ya nje tu kwetu very straight. Bro, of all the people, actually this was my first suspect. I won't lie to you. Ni ile singesema juu sina evidence. But kama daktari mwenyewe amekubali, hiyo naye siwezi pinga. Mimi naenda na daktari mpaka kaburini. She did it. Na niliona like mienendo ya huyu mama ukimwangalia hivi, she is never straight. She is never. Na nilishuku ni yeye alipotosha hata watoto wengine hao. Bro, mi nimestuka. Na bado unajua she's very stupid one isn't, bado anakataa. Like sijui watu wanataka aje. Ndio huyu mwingine bro, uliona nani pale Kevo akakataa. Aya, ukaona Marion bado akaenda akakataa, Tiffany akaenda akakataa, wote wakapitia kwa mikono ya daktari. And as if that is not enough, ye pia baada ya kubali. Na nimeona daktari ni mzuri.
Nakubali nini? Nakubali nini? Nakubali nini? Kwanza wewe umesema vizuri, wewe ni mtu wa nje. Kwa hivyo wewe ni mtu wa nje, ni mambo ya familia. Nyamaza hiyo mdomo yako. Nakubali nini?
Mshaniweka kwa hii mix.
Nyamaza. Sijaribu kuongea hapa.
Nitaongea.
Watanyamaza, watanyamaza. Watanyamaza ukikubali makosa yako.
Hakuna kitu nakubali, nishakwambia we mzee, hakuna kitu nakubali.
Asante Oscario. Nimeona ule msichana akisema ako bibiti bibiti. Ameona kazi yangu. Sasa sijui anataka kuona mengi nini.
Juu
Nikigusa huyu ataona kitu ambaye hajaiona.
Hizo ni sarakasi zenyu tu, hakuna kitu hapa yenye unaniambia.
Na sasa
Wewe umestuka sana. Wewe mtoto nimezaa, umefikisha hapo mpaka ni wewe uliua watoto wangu mkiwa na anti yako.
Wewe endelea kushtuka. Endelea kushtuka. Wewe endelea kufikiria hivyo, endelea kufikiria hivyo.
Acha
Nimestuka sana
Mimi hakuna kitu nilifanya.
kujibizana na mamako mjinga.
Wewe na wewe si unyamaze, siongei na wewe kumbavu.
kuua, na wewe unaniita mchawi, kumbe wewe ndio mchawi na anti yako.
Nimekwambia hakuna kitu nilifanya.
Wewe ulifanya, wewe ndio uliua watoto ndio uliua watoto wangu, ndio uliua watoto nini mama na baba mama nani
Hakuna kitu nilifanya.
Marion.
Mama Marion, ukaniachia shida nikiwa ninawalea na pesa zangu ninawalimia, hiyo shida yote ni wewe uliniingiza kwake.
Kwa hivyo kwani sio ulikuwa unafaa kuwalea?
Wewe ndio mchawi wewe. Hata nimeshangaa sana, mtoto nimezaa ndio amefanya hivyo.
Wewe endelea kushangaa, lakini mimi nawaambia hakuna kitu nilifanya.
Unaniita mchawi na wewe ndio mchawi wa mwisho kuniharibia jina.
Endelea kufikiria venye unafikiria. Ah, hiyo ni shida yako.
Auntie, unajua, let me just tell you one thing.
Nimestuka sana.
Mimi I've been through a lot. So if you know from the bottom of your heart ulifanya hii kitu, ni ukubali haraka tumalize hii story. Juu nimesikia wazazi wangu wakitajwa hapo.
Nimekwambia ah, hiyo ni shida yako.
Usiongee venye unataka.
Hakuna kitu nilifanya.
Nimesikia wazazi wangu wakitajwa hapo.
Hakuna kitu nilifanya.
So ni ukubali haraka, kila mtu aende shughuli zake.
Hakuna kitu nitakubali. Nishawambia hakuna kitu nitakubali. Mimi msimamo wangu ni hiyo, hakuna kitu nilifanya.
Tutajionea.
Mtajionea nini hizi sarakasi za huyu mzee ndo mnasema hapa?
Tutajionea hapa ina few.
Hiyo ni shida yenyu na huyu mzee.
Tutajionea hapa ina few. Uzuri mimi nishajitoa.
Ni shauri yako hiyo.
Usharudisha mali, mambo yako iko sawa.
Nisharudisha, mambo yangu iko sawa. So kama unajua kuna kitu ulifanya ni useme.
Ndo nakwambia hizo ni sarakasi zenyu. Hakuna kitu mnaniambia.
Tutajua ukweli in a few minutes.
Shauri yenyu.
Daktari, Umesikia? Na maybe kenye unaweza fanya juu hauja have one on one conversation na huyu Jane, maybe unaweza muongelesha, maybe sauti yako itamshtua kidogo akam to her senses. I don't know, ndio utahandle. Ye pia ni mtu mkubwa, anaweza fanya maamuzi yake peke yake, but maisha lazima iendelee, haki lazima ipatikane.
Mimi umesema hapo ni mtu mkubwa, na mimi sitaki nimwambie ati oh, rudisha mulundishi, sijui fanya hii, ni wewe ama si wewe. Nataka yeye kama mtu mkubwa, Jane, sema ni mimi nilifanya, nisikudunge shindano kwa sababu shindano ndakundunga si yenye nilidunga watu wengine. Pole pole.
Mimi nimewaambia hizo ni zenye, hakuna kitu nilifanya in capital letters, hakuna kitu nilifanya.
Oscario,
Fanya chenye unafanyanga kama unaona wewe ni mkali sana.
Ndio daktari,
tulisema mtoto akililia wembe anapewa nini?
anapewa panga.
Oh, unaona tumpee panga ama?
Itabidi juu unajua Jane, unajua. So wewe umeadmit ndio ni
Hakuna kitu nilifanya mimi, hakuna kitu nimeadmit, hakuna kitu nilifanya.
As in umeadmit hizi ni accusations tu, si ati ulifanya.
Obvious, obvious. Kwani ni nini ingine? Hata nashanga venye Marion saizi ananiruka, but ni sawa.
Yeye anasema tu ako 50-50.
Ni sawa basi, hiyo ni shauri yake.
Ambie mjinga Marion hajamruka. Marion just came to her senses.
Na wewe mwanaume ya mtu, nimekuambia usijaribu kuniongelesha.
Alijua.
I don't know who you are. Usijaribu kuniongelesha, usijaribu kuniletea mdomo yako.
Ah, but you will know me again. Mimi si unajua mi ni ule ule. You play with me, I deal with you accordingly.
Na usifikirie nimesahau hiyo kesi yako bado iko polisi, so usifikirie nimesahau.
Hata kabla so imekuwa polisi, ulikuwa unaniambia sitafika, sijui sitainua hiyo mkono nini.
Ndio nakwambia usifikirie nilisahau hiyo kesi yako bado iko polisi.
Nasema aje Shosh?
Jane anarusha rusha mdomo, anarusha rusha mdomo mpaka anarushia daktari. Wacha daktari amuonyeshe venye anafanya.
By the way, hata nangoja tu daktari afanye tu mambo yake.
Daktari aendelee na mambo yake.
So unaona Stanos, tumejaribu kuongea na Jane, amekataa, amesema yuko involved na ndio as far as you know maybe ni accusations, as far as you know ni accusations, right? But sitabidi tu tuache daktari afanye kazi yake and then tuone kama dawa itafanya.
Hata tunachelewa bro, hata tunachelewa.
Kazi gani? Hakuna kitu itanifanyikia.
Wacha afanye kazi yake daktari.
Oscario.
Ndio daktari.
Sasa si mngeniwacha nifanye kazi tafadhali, kwa sababu pia muda unayoyoma, na nitasema hivi, nitamunguza kama si yeye akona kitu tamfanyikia, kama ni yeye mnajua
Ndio daktari.
Hizo ni vitisho tu, hakuna
Juu kuna zile vitu mingi zilikuwa zimefanyika daktari, tulipata pia unajua kuna alihusika kwa kifo ya bwana yake, na pia tulipata pia hapo alikuwa analala na Kevin, ule Kevin mwenye ulipea punishment akatoroka, hajairudi huku tena.
Hiyo wacha hiyo, tutatengeneza yote sasa hivi, sawa sawa. Wacha tuone hiyo tabia yake mbaya inamfikisha wapi ya kuua. Tulimwambia akonifesi aseme hata tutaita polisi ama tutafanya nini, lakini amekataa. Hata tungekuwa tumemalizana, tumekata video na tumeenda nyumbani, lakini kwa sababu ya hiyo makosa, wacha nimtengeneze.
So kuna warning utampea ama ni punishment direct?
Hakuna warning baba, hakuna warning. Amesema hiyo amesema ni nini hiyo?
Sarakasi, sarakasi.
Sarakasi. Amesema ni sarakasi hiyo, nakumbuka.
sarakasi. Nimesema hiyo ni sarakasi.
Amesema sarakasi, amesema sarakasi.
Fanya chenye utafanya.
Acha tufanye sarakasi kwa uwanja sasa, si ndio? Yuko uwanjani, acha tufanye sarakasi.
Tuone kati ya sarakasi yake na yako gani kali.
Ah, sababu acha tufanye hiyo sarakasi.
Ni sawa daktari, fanya kazi yako.
Haya.